Ili uweze kuendelea na mwalimu mwenzako inshallah.
Asante. Wakati wa swala ni bado. Sasa mimi tutarudi kwenye zile hoja ambazo amezivunja. Hoja ya kwanza ambayo amesema kwamba pale wao imetumika ni wao haki, na sio lazima kwamba ikija hii mradi wake lazima ianze hiyo au inaweza ikaanza hivyo na inaweza isiwe hivyo. Sasa kama mimi nimesema kwamba ianze hivyo, mtakufisha kwanza ndio nikurufaishe. Nimetoa na aya zingine kuthibitisha kwamba Isa amefariki, hakuzigusa. Kwa mfano, nimetoa aya pale Mwenyezi Mungu anasema kwamba wale mitume walikuwa, Isa na mamake walikuwa kila chakula, kwa sasa hawali chakula. Na tumetoa aya nyingine, wama jaalnahum jasadan la yakuluna ta'ama, na kuwajalia miili isiyokuwa kula chakula. Sasa kama yeye hali chakula sasa hivi ni kwamba amekwisha fariki. Sasa tukirudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna mtu mmoja alimuuliza kuhusiana ndani ya Qur'ani ile aya inayosema inna safa wal marwa min sha'airillah, unanishauri nianze lini? Nianze nini katika kukimbia ile, nianze Safa au Marwa? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ibda bima bada Allah fil Qur'ani, anza kama vile alivyoanza Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, inna safa wal marwa. Kwa hiyo hata kule unapokwenda katika hija, watu wanaanza kwanza Safa kwenda kwa Marwa, kutokana na agizo la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba tufuate ile taratibu ambayo Mwenyezi Mungu ameitumia. Sasa kuhusiana na ile hoja yake akasema kwamba walamma tawaffaitani kunta anta rakiba alayhi. Hii ni aya ambayo Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama anamuuliza Isa bin Maryam kwamba wewe uliwaambia watu wakushike wewe na mama yako kuwa miungu wawili badala ya Mwenyezi Mungu. Isa bin Maryam ndio anakanusha. Hii ukanushaji ule anaonyesha kwamba mpaka siku ya Kiyama Isa bin Maryam atakuwa hajarudi huku duniani na kuwakuta watu wake tayari wamemshika yeye na mama yake kwa Mungu.
Ndugu yangu, samahani kidogo, samahani kidogo, mimi sijaelewa nyinyi wenye viti mmetukabidhi hizi maiki, mtu azungumze kwa muda au kwenye pointi, maana yake tujadili ile pointi. Sababu kama ni kujadili pointi, mimi nilizungumza hapa kwamba ndugu yangu anasema kwamba yeye Isa mwana wa Maryam na mama yake wao walikuwa wanakula chakula, sasa hivi hawali chakula. Swala la kula chakula Isa mwana wa Maryam au kutokula chakula ni swala la Mwenyezi Mungu, kwa sababu ukisoma kwenye Qur'ani Ashabul Kahfi wamelala kwa muda wa miaka 300, lakini walikuwa wamelala na wale wako hai hawakufa. Miaka 300 kitaalamu mtu huwezi ukalala ukaishi ukawa hai. Kwa hiyo hawa wamelala miaka 300, lakini baadaye waliamka. Ukichukua miaka 300 kwa watu wanaosoma hivi, mtu wa kawaida hawezi kukaa miaka 300 bila ya kula. Kwa hiyo jambo la Mwenyezi Mungu Isa kutokula au kula kwake linawezekana. Pili, mimi nishakueleza, nilikwambia wazi kwamba aya hii mwenyewe umekiri, umesema hivi kwamba aya hii Suratul Maida aya 116 ni ya siku ya Kiyama. Isa Mungu atamuuliza Nabii Isa. Kwa hiyo mnaunga mkono maneno yangu kwamba aya hii ni ya siku ya Kiyama, na sisi Sunni wal Jamaa hatusemi kwamba Isa ataishi mpaka siku ya Kiyama, hatuamini hivyo. Sunni wal Jamaa tunaamini kwamba Isa atakufa kabla ya Kiyama. Kwa hiyo wakati anazungumza Mwenyezi Mungu na Isa hapa, imani yetu itakuwa iko sambamba. Sisi tunaamini kesha kufa na nyie mnaamini kesha kufa. Kwa hiyo aya hii hapa hii na siku ya Kiyama, aya hii haina mjadala kwa sababu tunaamini wote kwamba siku hiyo atakuwa kesha kufa tayari. Sunni wal Jamaa hawaamini kwamba Isa mpaka siku ya Kiyama atakuwa hai, hatuamini hivyo. Kwa hiyo hii hapa hii tuweke pembeni. Tunazungumzia aya hii, inni mutawafika wa rafiqa ilayya, kwa sababu tayari Mwenyezi Mungu kuna aya huku anasema wama swalabuhu wama kataluhu. Sasa swalabu ya hapa ni fiili, alafu kuna yeye huku.
Alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mwenyekiti mwenza, naona kama utaratibu una kama unavurugika, sijui kama watu watapata elimu kweli.
Wajua hapa kuna kitu mimi nilichokielewa na huenda tutakuwa pamoja inshallah, kwamba tuna lengo moja, ila utaratibu kidogo tunapishana, kwa sababu naona mfumo unaoenda ni mmoja ule wa debate, yani wa muda kwa muda, na tulisema kwamba kitakachoendelea ni mjadala, kujadiliana.
Naam, kabla naam. Naam.
Naona tupeane maswali hapo hapo, majibu hapo hapo, kila mtu ana haja kumuuliza mwenzie na kumsubiria ajibu ndio endelee naye. Sasa ndio maana alivyokuja shekhe hapo akasimama, mimi nilitaka nikuambie bwana, kidogo mtandao unaweza tofauti. Kwa hiyo mimi nafikiri twende vizuri.
Sasa
Mpe maiki mwenyekiti, mwalimu, halafu na mimi huku nampa mwalimu waweze kuhojiana katika jambo moja tupate faida.
ngoja sasa.
Nasikia tunajadiliana, watu waelewe. Nilikuwa naongea hapa kabla sijamaliza, huyu bwana akasimama akaongea. Si vibaya. Tunachotakiwa kama mimi natoa mada au najibu swali, nisimamishe mpaka muda wangu ule umekwisha, kama ni dakika 10, kama ni dakika 5, halafu huyo ndo asimame naye avunje.
Lakini tusitumie
Ndio mijadala inavyokwenda hivi. Sio mijadala mtu nataka tayari umeshaingia kati, hapana, sio subiri vipi, hatutofika mahali na watu watakuwa confused. Kinachotakiwa ni kwamba hata kama katika maswali, swali limeulizwa, kuwe na dakika. Swali utauliza dakika 2, utajibu dakika 5. Upande wa pili utauliza dakika 2, na kuwa na utaratibu maalum, sio kiholela. Ni kwamba huku sasa tutakuuliza wewe, sasa nyinyi huku mjibu, na huku anauliza huko nyewe mjibu.
mwalimu.
Sio inakwenda namna hiyo, sio tu kwamba tunasema hatutokuwa na utaratibu maalum tutakwenda naye. Sasa tunaomba ni kwamba kuna maswali ambayo ameniuliza huyu bwana, nipewe muda nijue nitakiwa niajibu kwa dakika ngapi.
Naam.
Kabla hapo nisiingiliwe kati.
Sawa sawa.
Nitakapoyajibu haya,
Sasa subiri kidogo. Mimi nafikiri
halafu na mimi nitamuuliza maswali yeye pia, kwa sababu nataka yeye pia niulize maswali.
kabisa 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 kabisa. Labda cha msingi, kwa kuwa mlikuwa kwenye masuala ya kutoa kama somo, huenda anaweza akawa hakuliandaa kwamba ndio swali rasmi. Sasa nimpe maiki, halafu aangalie kwamba anauliza aidha anaacha hoja gani, halafu akuachie ndani ya dakika 5 uijibu. Halafu ukimaliza na wewe tunaweza tukarejea pia uulize mara ya pili, halafu na baadaye.
Ameshatoa, kanisimamisha mimi, kaongea karibu si dakika 10 ile. Ishatoa. Sasa nataka umpe tena zaidi.
Yaani hivi ndio, dakika 3 aulize swali, halafu wewe unajibu dakika 5.
Mimi nipe time nimjibu hizo hoja alizotoa. Yeye swali, mimi huku sijauliza swali hata moja. Tuko sisi zamu ya kuuliza swali sasa, dakika 3.
Wajua mwalimu ni hivi, nafikiri mpe mwenyekiti kidogo hiyo maiki.
Naam.
Katika masuala ya debate mtu anakuwa na formula nyingi za mazungumzo. Kuna exclamation, unaona, kuna statement, kuna question, kuna command humo, lakini usichukulie kwamba tayari ashaulizwa, kwa sababu sio muda wa maswali, ila tu utakapokuja kujibu hoja una nafasi ya kuangalia huyu mtu alileta sentensi kwa mtindo gani na mimi niilete vipi, kwa sisi ambao ndio fani zetu hizi kila siku.
Hapo nimekuelewa.
Sasa cha msingi hatuwezi kulifanya kuwa swali kwa kuwa alikuwa anajibu kwa mtindo wa mada.
Sasa
Mimi natoa dakika 3 tu, anajenga swali, anamuuliza swali rasmi, liwe lile au lingine, amuulize. Halafu baadaye dakika 5 tunampa yule bwana mkubwa aweze kujibu swali. Ila kitu kingine nilichofikiri ni kwamba baada ya kujibu, kabla ya kuuliza swali, tutampa muulizaji dakika 3 zingine kwamba je, ameelewa majibu? Kama ameelewa, anauliza swali lingine. Kama hajaelewa, anarudia swali lake, anakuja kujibu mara ya pili dakika 10, kisha anakaa anakuja kuuliza tena, huyu anaulizwa yeye. Nafikiri utaratibu mzuri sana.
Mimi nafikiri mwenyekiti hapo umeyumbisha kidogo. Kwa ajili kama debate kama ulivyotamka ni swali kwa swali. Swali anauliza huu ni unga, huyu anajibu hapana, haya maji. Ndio swali linavyotakiwa. Kwa hiyo akishamaliza huyu anauliza huu ni mchele, unaambia hapana, hili jibu. Ndio inavyotakiwa. Mbona unayumba tena hapo vipi? Kwa hiyo wewe unataka swali, tutauliza tena sisi swali.
Dakika 3 5 ajibu, ndio inavyotakiwa.
Subiri kidogo. Ameuliza swali gani? Unalikumbuka hilo swali alilouliza huyu?
Swali la hajauliza swali bado.
Mpe mwenyekiti kwanza, mwenyekiti.
Hapo naona mwenyekiti ana uzoefu na debate.
Mpe mwenyekiti bwana. Sikiliza, wewe ni mwalimu. Hata mimi mzee ni mwalimu.
Umesikia bwana? Naona unamnyumbisha mwenyekiti. Mimi nina uzoefu wa debate na uzoefu wa mijadala.
Na wewe pia
Huyu bwana ametoa hoja, kavunja hoja zangu. Usizikwepe hizi. Hapa tuko katika kuelimishana. Nipe fursa mimi nizijibu hizi.
kabla ya kujibu,
Kama unataka kunani, unataka kurukia kwenye maswali, ina maana unataka kufunja vitu vingine visieleweke. Sasa kutakuwa na maana gani sisi tuko Morogoro kuja hapa katika jamaa?
mimi sijauliza
Kama wewe huogopi nani, acha mimi nijibu hoja hizi amezotoa, sababu nilikuwa najibu akasimamisha katikati hapa yeye. Kwa hiyo mimi nipe fursa nitoe majibu ya upande wangu, alafu yeye pia anachotakiwa hajatueleza kwamba Isa yuko hai mbinguni kwa ushahidi gani. Maana hapa imekuwa kama mimi nimekuja kutoa lecture alafu nauliza maswali kama wanafunzi. Tuko katika debate. Debate ni kwamba kuna pande mbili, kila mtu anaeleza upande wake. Yeye upande wake badala ya kueleza yale aliyotaka kueleza, anakuja kueleza hoja zangu mimi.
sijauliza swali.
Umevunja hoja zangu mimi. Ulitakiwa utoe kwamba Isa bin Maryam yuko hai mbinguni, hujaeleza mpaka sasa. Wewe badala unataka kurusha hivi kwamba namna hii.
Basi haya, mpe mwenyekiti, mpe mwenyekiti, mpe mwenyekiti. Mwenyekiti, sikiliza, tusiharibu mhadhara.
Na mimi nafikiri
Mhadhara ni mzuri na tusije tukasababisha watu wakate tamaa waondoke wengine. Kuna watu wenye nyoyo nyepesi sana. Wajua, mimi nilitoa mwongozo mzuri hivi. Mara nyingi hata kwenye gazeti ukilikuta mahala, ukilisoma utaona zile sentensi zote zinakaa kwa mitindo tofauti tofauti. Usifikiri zote uzikute ziwe ni statement sentence, hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo wewe unaposema kwamba nimeulizwa swali hili, sisi hatuhesabu kwamba umeulizwa swali. Allah, hatuhesabu kwamba ni swali, kwa sababu mtiririko uliokuwa unashuka na mwalimu sio mtiririko wa kuulizana maswali. Kwa hiyo haliwi swali rasmi. Amejibu hoja kwa kipengele cha muda mfupi na wewe ulitumia muda mfupi. Kwa hiyo cha msingi, kwa sababu shida ni maswali, nampa mwalimu aulize swali dakika 3. Sasa wewe utajibu, aulize lile, atauliza hilo hilo, kwa sababu mada ni hiyo hiyo, swali itakuwa hilo hilo. Wewe ni ukalili vizuri, sio na wasiwasi. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba dakika 3, vumilia, tulia, usiwe na shida. Na wewe jiandae kwa muda dakika 5, utajibu inshallah.
Mimi nafikiri kama ulivyosema mwenyekiti mwenza, huwa wengi hata waliopumzika sehemu zote mbalimbali wanataka wabainishiwe, huyu katamka Nabii Isa kafa, yule kaja kusema Nabii Isa hakufa. Kwa hiyo ilikuwa anatakiwa aeleze kwamba upaaji wake alikuwa yuko wapi pale.
Mwenyekiti, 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 usiharibu mada. Mimi niko makini sana na mada za mwalimu wangu. Mwalimu wangu amesema hivi, mwalimu Weza amefundisha watu kwamba Yesu kafa au Isa kwa mujibu wa 3:55. Mungu aliposema mimi nitakufisha na nitakunyanyua kwangu, akaenda na tafsiri ya maneno sawa sawa ya mwalimu wako, akasema sawa, hapa yametajwa maneno mawili, mambo mawili, kufisha na kunyanyuliwa. Lakini kwa mujibu wa sentensi za principle za sentensi zilizotumika pale, havionyeshi sharti kwamba jambo gani lianzishwe. Akatoa mfano akisema kaja Huseini kisha Ali, maana yake lazima katangulia fulani na lazima afuate fulani. Lakini kaja fulani na fulani, huenda wamekuja pamoja, au kaja mmoja akasubiri kidogo mwingine akaja. Kwa muda ule kuwaelezea, utasema kaja fulani na fulani, umetumia wao. Akasema pale ni wao, haionyeshi sharti kwamba kaanzishwa kitendo gani huyu Nabii Isa kufa au kunyanyuliwa. Kale akairudisha kwa mwalimu wako aoneshe kwa mujibu wa viungo vile pale, alijuaje kwamba cha kwanza ni kule kufa? Pointi ya msingi. Sasa hapa mimi
Haya, nimeshasikia. Umesaidia kulifafanua swala lake, na hilo mimi nilijibu.
sikiliza, utavuruga. Mbona mimi mwalimu wangu katulia? Mpe mwenyekiti, halafu wewe shehe, sikiliza, sikiliza shehe, sikiliza kwanza.
Wewe mwenyekiti, unaharibu mjadala. Umejipa nafasi ya unani
Kwa mujibu
Tuachie mimi na wewe tujadiliane, mimi nitoe hoja zangu, usizibane hoja zangu, watu wanataka kusikia.
Sikiliza shehe, halafu hivi
Hawa watu waliokuja hapa wanataka kusikia hoja zangu mimi ni zipi.
haina shida, mpe mwenyekiti.
Ili hoja wao na mimi wakati uulize swali nini wakati hapa swali wapi jamaa nishauliza.
Haya, halafu jamani, sikiliza bwana shekhe, sikiliza bwana, huyu mwenyekiti amepewa nafasi na heshima ya kuongoza mhadhara. Ukichukua maiki pia umwage, yani ya kuruhusu. Hata mimi mwalimu wangu huyu nampa maiki nikitaka mimi, lazima aniombe, sio achukue tu. Ina maana kwamba haniheshimu mimi kiongozi. Ndio jambo la msingi, nampa mwenye mwalimu akuulize swali halafu ujibu. Salamu alaykum.
Waislamu, takbiri, takbiri, takbiri! Mimi nimetembea kidogo na kanuni ya lugha tu, wala sijaingia ndani sana, nikawa nafasiri aya jinsi ilivyo. Sasa nafikiri hapa katikati hapa mwenyekiti wa nyumba katika utaratibu. Sasa swali langu ni hili: inni mutawafika wa rafiuka ilayya, tafsiri sahihi, wewe na sisi tunafasiri hivi: hakika mimi Mwenyezi Mungu nitakufisha Isa na nita kunyanyua kwangu ni wakati ujao. Anayezungumza haya Mungu, Isa yuko hai. Swali sasa, wapi aya ndani ya Qur'ani Mungu anatuambia kwamba Isa kafa? Anazungumza maneno haya, Isa yuko hai. Wapi aya Isa kafa?
Salamu alaykum. Waislamu takbir. Tuwe na utaratibu mzuri kama kawaida. Mwenyekiti mwenza, swali kwako. Haya, asante.
Mimi ningeomba kitu kimoja, mwenyekiti, msiingilie mjadala. Kama ameniuliza swali, nashika mimi mic najibu. Sio wewe tena unakaa unakuwa mnaharibu namna hii. Tuachieni sisi, tukishaanza mjadala, mwenyekiti, nyinyi mnatakiwa mtizame time tu. Sio mwenye, acha nijibu swali. Kaa chini mwenyekiti, unaona unayumba wewe na unayumbisha kikao hichi. Mimi nimetoka Morogoro, sio kuja kuyumbishwa na watu kama hivi. Nimejua kuna watu wamekuja kuzungumza hapa wanataka kusikia majibu. Nishakueleza wao. Nikatoa mfano wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameulizwa kuhusiana na Safa na Marwa, nianze ipi? Mtume akamwambia ibda bima bada Allah fil Qur'an, anza kama vile Mwenyezi Mungu ameanza ndani ya Qur'ani. Inna Safa